Yale matokeo ambayo yalitangazwa na Bwana Chebukati haikuwa halali. Yale maana yake walikuwa wanachama 7. Kulikuwa huyo Chebukati na wawili, alafu pande hii kulikuwa na Bi Cherera na wengine watatu, 4 upande moja na 3 upande moja. Wanne walisema la, hii sio matokeo. Watatu wakasema ndio. Mara ya kwanza kwa hesabu nikaona kama 3 inashinda 4. Ati wale wamesema la, mahakama inakubaliana hao watu, ati wale watatu ni walisema halali. Lakini hiyo tume hawezi kuwa watu watatu, hata watu hawezi kuwa watu wanne, watu wa sita, watu wa nane au watu 10. Unaweza kuwa tu watu 3, 5, 7 au 9. Sababu gani? Haitakikani kuwe na sare. It must be an odd number. It must be an odd number. So this is a case where there were 7 and 4 said no and 3 said yes. So they should have gone with the decision of majority. Lakini hiyo haikufanyika kwa mara ya kwanza. Sasa tukamwambia Bwana Ruto, fungua 7. Tuangalie. Maana yake yule whistleblower, mpiga firimbi ambaye anafanya kazi ndani ya hiyo tume, ametoa yeye mwenyewe, ametoa yeye ni ile matokeo. Na hiyo matokeo sisi wenyewe tunajua. Tumetoa wataalamu kutoka kule Marekani, wameangalia hiyo nyungu na wanajua ukweli iko hapo wapi. Kwa hivyo yale ambayo imetoka kwa ile whistleblower ni ukweli mtupu. Sasa jamaa wamekataa. Tunasema bwana, serikali yake haiwezi kuendelea mbele, maana wewe ni bandia, sio? Sivyo? Ndio sababu baada ya siku 14 kupita tukasema sasa tunarudi kwa katiba. Katiba ya Kenya inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. Wanaweza kutumia hiyo wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Unaelewana vizuri? Sasa kwa sababu viongozi wengine wananunuliwa bei, wengine wanapelekwa Ikulu kama hapa Migori, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa tukasema wananchi wa Kenya watatumia hiyo nguvu yao